Moja. Tuhesabu. 2, 3, 4, 10. 1, 2. Safi mama, unafanya vizuri kukagua na uma. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 300,000. Sio unakimbia, tembea kwa kujiachia tu. Mama Naza ameongeza 50,000 ili iwe ngapi? Hawezi kuzidiwa na Bahati, imegoma. Wewe Bahati ya mzidi. Mama Naza sio kuzidiwa na Bahati. Bahati atoe 300,000 alafu Mama Naza akatoe 200,000. Haiendani kabisa. Haiendani kabisa. Haiendani kabisa. Akijitahidi afike hapo kwa Bahati, akijitahidi. Nikimhurumia sana afike hapo kwa Bahati. Njoo dada. Njoo. Imekuja kama ilivyo nzima nzima. 50,000. Alafu itakuwa ngapi? Mbona sijaelewa? Twende tunamsaidia pesa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100,000. 1, 2, 3, 4, 5. Bado sana. Bado sana.
Mwambie Koleta baba mletee mkoba wake aliyemshikia.
Ha, Koleta. Nashika mkoba wa dada huko. Leta ndugu yangu. Ndio nilikuwa nasema ujifiche. Aha. Hapa ngapi mesa? 1.5. Na tunasema 6. 6, 7, 8, 9, 200,000. 1, 2, 3, 4, 5. Mimi najua huyu rafiki zake kina Bahati, kina nani hawezi kumpiga bao Bahati. Bahati ataanzaje Bahati kumpiga bao Bwanji? Ngapi hapa? 200,000? Wewe si dada yake Bahati. Mdogo anakuwa mkubwa mkubwa tu.
Ndiye baba.
Tuendelee, jitahidi. Jitahidi. Hapo ngapi?
250,000.
6, 7, 8, 9, 300,000. 1, 2, 3, 4, 5.
Kabisa baba. Kabisa baba.
Nikuachia mkono wa baraka. Yeah. Sisi ndio tunaijenga House of Prayer, tunaijenga wenyewe. Tunaimarisha House of Prayer wenyewe. Unasikia? Ngoja niwaambieni wanangu, House of Prayer hakuna jirani atakayetuimarishia, tunaimarisha sisi. Ndio maana wewe uliwahi kuona kwenye matamasha yetu tunaitaka mkuu wa wilaya. Tuite mkuu wa wilaya, alafu kiwaita majina makubwa analeta 200,000 wakazi gani? Unamuita mkuu wa wilaya atakuwa mgeni rasmi, anatuma naye mtu. Akifika anakuambia 200,000 hii. Situtoe wenyewe hizo 200,000 jamani. Na heshima tupate wenyewe. Na mbingu zitatufurahia. Yeah. Hapa iko? Haya. 6, 7, 8, 9, 10. Unakimbia mama. Hivi huwezi kumsogelea mama Bishop? Wote wamemwangusha, wote humu ndani. Nani aliyefikia mama Bishop hapo? Mama? Umempita?
600,000 ukawa umempita. Eti wewe ni mbaba. Mama, mchapie makofi mama Bishop, asema yule usilinganishe naye, huyu ni mbaba. Wewe jitahidi kwa hiyo, usimwangushe mama pale. Yule ni mbaba. Mbaba alitakiwa asogee kwangu. Atasogelee mimi. Jitahidi dada, sitakusumbua.
Laki mbili.
Ndoo nyingine ile ilikuwa na hela iko wapi? Ziwe kwa hapa. Huyu jamaa unafanya hivi. Au hamjaelewa kinachoendelea? Aha, sawa. Njoo dada. Hata hivyo. Ona hapa, lakini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Piga makofi na vigelegele. Asante sana. Makofi tena vigelegele. Da. Ninasikia vizuri, nasikia vizuri, nasikia vizuri. Ngoja tumuite Nelson aache kuandika kwanza. Andika, malizia hapo ulikuwa unaandika. Haya, njoo. Njoo brother. 1, 2, 3, 4, 5, 6, mpepele huyo, 7, 8, 9, 100,000. 1, 2, 3, 4, 5. Halafu niwaambieni hizi hela tunahesabu hapa hapa, tutapewa idadi hapa hapa leo. Bado nitaka tu mnikumbushe nikisahau. Tutajua idadi hapa hapa na kila kitu. Baba, hela watu wanasema iendani na wewe, hata mimi nasema iendani na wewe kabisa. Ni kujikaza. Kutoa ni moyo wala sio utajiri. 1, 2, 3, 4. Bado tutakudai tu. Hawezi kutoka hapa na 200,000. Yaani kina Bahati wanampiga bao. Hatukubaliani. Tukubaliane. Aha! Nilimsahau mfanyabiashara mwingine anaitwa Mama Alice. Kami. Kuja. Nelson hapa bado. Tena mnichungie sana huyu brother. Mnichungie si akapita dirishani. Jumapili ataongezea 200,000, saizi ana 100,000. Tumpigie makofi. Sawa, lakini Mungu akikugusa sio tu ulete 200,000, unaweza kuleta hata 400,000 Jumapili. Lakini sisi tumeandika kama ulivyosema hapo. Haya, asante sana. Msomba. Coming Msomba.
Moja, tuhesabu jamani. 100,000. Sijui wewe mwenyewe. 190,000 hapo. Haya, ngoja angalia. Ngoja angalia. Mizigo yote ya Zambia inatua pale. Ngapi hapo? Na 10. Kaangalie tena jazi. Amesema hii iko 200,000 na ngapi? Ataongezea 40 iwe 250,000. Jumapili eti ataleta. Chapia Yesu makofi jamani. Mpigie na Amosi makofi. Hebu anzisha tu. Mimi nachojua nyinyi ni majasiri. Tunahesabu 1, 2.
Kawaida yake hiyo.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Bado tunaendelea kuhesabu.
Ndivyo alivyo baba, ni mapozi yake hayo.
Wale niliowaambia waendelee kutafuta. 9, 10.
Ana mapozi, unaweza ukasema zimeisha, kumbe hazijaisha.
Kisikia. Hebu jitahidi, tuendelee. Tuendelee kuipamba House of Prayer. Asante. Asante sana. Asante sana. Mungu mnazihesabu vizuri. Unaweza kukuta zingine zimedondoka. 1, 2, tunamsubiri yule. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
10, lakini
Ukweli? Ukweli kabisa wa Mungu bado.
huyo bado baba.
Ila ha wewe ndio kuniambia utaongeza 20 Jumapili kote kote. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
100,000.
Bado
Mzee wa kanisa.
kabisa. Sijakuelewa. Na jitahidi. Mbona mke wangu mimi amejitahidi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bado bwana. Haiendani na wewe.
Hawana mapozi wote.
Huyu Anastasia ameweka 100,000, Jumapili ataongeza 50,000. Makofi kwake. 1, 10, 11, 110,000 huyo. Haiendani nayo. Haiendani nayo. Asante. 2, 3, 4, 5. Mwisho. Ili kuwa kuna noga, tunaenda huku tunarudi na huku, tunaenda huku tunarudi na huku, si ndio? Au mnasemaje? Leta huku. China wa China.
Tajiri wote wa magari wanamjua.
China wa China.
Kazi kweli kweli.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ongeza 50,000 Jumapili.
Hata makofi kwake, ataongeza 50,000 Jumapili. Asante sana. Bado mama Ima. Asante. Huyu kaka hapa Mbilinyi ana 50,000, Jumapili ataleta 100,000. Makofi.
Umeandika? Tunaendelea. Eti mjazie. Haya, pale 60,000 Jumapili anamalizia 40,000. Hakulipwa mshahara unaotengeneza magari. Tumchapie makofi na vigelegele. Yes. Mama hajamlipa, alikuwa anamrekebishia gari hajalipa. Asema mwambie wewe ndio unakudai wewe. Haya, asante. Umeandika 60,000, 40 atamaliza Jumapili. Asante sana mzee wa kanisa. Tunaendelea. Tunaendelea, tunaendelea. Kina kaka, kina dada, changamkeni. Amkeni tu wenyewe wenyewe. Yaani hapo. Sawa.
Uniangushe.
Ngoja aje bwana mdogo kiongozi alete hela hapa. Hesabu hizi hela, anasema ana 90,000, Jumapili atakamilisha iwe 150,000. Makofi kwa ajili yake. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Atatuletea nyingine. Maanake unadaiwa 60,000, sio? Poa. Asante sana. Haya. Mama huyu ana 20,000, 80,000 atamalizia Jumapili. Mama Ana. Anaitwa Tabia Rungwe. Tabia Rungwe ameleta 20, 80 Jumapili. Asante. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 40 Jumapili. Makofi kwa ajili yake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100,000. 100,000 ataileta Jumapili. Mwandike vizuri. Barikiwa sana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Inatosha. Elaso Michael Simbei. Basi tunaomba na Isaya naye amalizie kumbe. Si wazee kabisa. Safi sana. Sio kucheza tu kwenye mawali na mapilau. Hapa penye kutoa mazuri kucheza. Nitulia DJ. Sema kwa sauti. 200,000. Hao wamezoea kuhesabu haraka haraka, si unajua? Kitabu. 500,000. 600,000. Jamaa, mbona sasa haujasogea? Huyu bado namdai.
Bado namdai. Njoo dada. Njoo dada. Angalia mfuko umechuna. Matayo hapa bado. Kaweka laki ngapi zake? 600,000. Bado namdai. Bado na. Ha? Safi. Tunahesabu hela. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 200,000. Ehe. Namna hiyo ana. Jamani, huyu ni mfanya biashara naye eleweka pale ng'ambo. Pale 200,000 sio? Haya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. 350,000. Jitahidi hiyo. Ndio watu nao wategemea. Unaenda kuzitafuta hapa. Hapa hapa. Tafuta hapa hapa. Yaani hakika msinidanganye. Chukua jina kubwa namna hii. Yaani wewe ndio shangazi wa kanisa lote hili. Sasa nikwambie ukweli, ulikuwa wapi? Bendi leo hazijaimba. Kwanza mna kesi. Lakini sasa ninachotaka kusema ni kwamba wenzio mmetoa 600,000, wenzio 500,000, wenzio. Umeona? 600,000, 500,000 wale wenzio. Wewe umekuja na bei gani? Ukute wewe umejitahidi. Sidanganyi. Hawa ni mashahidi, wenzio wametoa 600,000, 500,000. Ni mimi tu niliyetoa milioni. Mimi sinajua ninapotoa Mungu atanibariki. Usishushe hapa kwanza. Ana 30, ana fungo 70 Jumapili. Ila una haraka dogo. Ndugu yangu, ili mambo yaendelee vizuri, shepu iendelee kukaa vizuri. Hiyo hela unanionyesha haiendani, labda zingine ziko huko na za wadogo zako kama zipo nipe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aha, asante. 1, 2, 3, 4, 5. Jumla ngapi dada? Kimbwa. Isaya mwandike, umetoa laki hapo. Uandika. Hii ya Eliza iko wapi? Mimi najua Eliza humu mna 50,000.
20 baba, barikiwe.
Wewe andika hizi. Hii ya Elisha. Eliza 50, Elisha 30, Yakobo 20, Benjamin 20, Bless 20, Dorcas 20. Haya. Naitwa nani? Mwandike mzee huyu ana 20,000. Safi sana baba. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Asante sana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unaweza kaongezea kidogo au kikubwa, kaongezea hata kikubwa. Mwandike hapo. Utaongeza 20. Mwambie. Mwandike udada. Nilikusahau. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1. Hesabu je? 200,000. Mungu akubariki. Unajisikiaje? Vizuri. Unaona watu wanajiongeza namna hiyo. Pigie tena makofi yule dada.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Unaweza kaongeza. Jumapili ataongeza 30 kaka hapa. Pigeni makofi Mlaza. Na hizo anazoahidi mnaandika pembezoni huko.
1, 2,
Jamani!
5, 6, 7, 8, 9, 10, 100,000.
Unaweza kaongeza kidogo. Mesha, andika Debora. Mwandike makofi kwa ajili yake. Muendelee kuja jamani, napenda namna hiyo, sisubiri kuitwa. Waitikia tu hapa, Roho Mtakatifu alishakuita muda.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100,000.
Vipi? 100,000. Eh? Eh? Staili ya bati. Tuungishe na kinywaji chochote hapo. Tuungishe. Siende bila kinywaji. Sikiliza, sasa hivi hakuna kurudi bila kununua kinywaji. Unaenda ukakaa pale, unakunywa, unajiachia. Na nyie mlioenda huko vinywaji mmesahau. Mmesahau. Wewe unayeuza vinywaji kaa makini hapo, wanakuja kununua. Huyu anatoa 30,000. Hawezi kuongeza, umejitahidi. Kanunuage vinywaji na biskuti.
1, 2, 3,
Moja. Tuone mpya hizi.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
200,000.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 300,000.
Haya,
Ongeza kidogo dada.
piga makofi. Jamani, ni wewe asishuke mtu hapa bila kinywaji. Na wewe hapo akishuka watu bila kinywaji, kazi unayo. Wananunua huko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 30,000 Jumapili jamani. Makofi kwa ajili yake. Ametoa 70, 30,000. Kinywaji kule lazima. 1, 2, 3. 20,000 Jumapili. Dada unaitwa nani? Binti Sanga. Jina maarufu? Bitia. Haya, mwandike hapo jamani. Mwandike. Ametoa 30 Jumapili 20,000. Makofi kwa ajili yake. Alafu andishi muwe chap chap. Yaani watu wanataka kutoa haraka haraka. Si mmeona? Wanakuja tu sasa hivi. Usisubiri kuitwa, unaona wanapokuja watu wanaitikia yani. Twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Makofi kwa ajili yake jamani. Bahati Mlige. 1, 2. Makofi kwa ajili yake. 1, 2, 3, 4. Zimeisha. Mpigie makofi. Hivyo tosha, tosha. Aha. Haya, 2. Twende.
4, 5, 6,
Aha. Aha. Zimeisha mama. Haya, tupigie makofi. Tupige, usiukarudi nayo. Haya, poa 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 poa. Nimekuelewa.
5,
Makofi kwa ajili yake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Umejitahidi. Wa Elisa Kiboro. Ha! Mungu akubariki. Ndio Mpoki mwenyewe. Juhudi. Ah, kumbe kampoki ka kiume. Ah, amejitahidi huyu mtoto. Ngapi? Ameweka ngapi hapa?
100,000.
Sasa kuna wafanyabiashara wengine hawatoagi. We, Juhudi, nipe 5 hizo dada. Yes. Kinywaji dada. Njoo, njoo, njoo. Fanya biashara gani asiyekunywa kinywaji?
Safi sana. Unasikia, ngoja niwaambieni, kutoa ni nini? Kuna mtu mwingine anakuta kiwango ni cha yule pale, lakini hata 10,000 hatoi. Tafikiri watawazika nazo. Twende dada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10, 100,000.
Wazima wale wakasumbalesa.
Sio huyo.
Ha, enea. Yule dada yuko kule.
Aongeze hata enea mwenyewe.
Mnaelekeana huko. Mapacha. Hawa ni mapacha. Mwingine alikuja baada ya miezi miaka miwili. Haya, asante. Makofi kwa ajili ya enea. Hivi mnaona mstari ulivyopendeza huko? Ni nani amewapanga wanangu? Mimi nimependa hivyo. Hebu angalieni kule muze sura kidogo. Angalia kule. Huyu dada 20,000 30 Jumapili, andika jina lake na hizo. Na mwingine huyu 30 Jumapili 20. Unasema kama ulivyosema kwangu, nimeleta 30. Msipomwandika mtu tutakapokuja kusoma majina hajasikia jina lake, mna kesi. Asante dada, hapa imekaa iko ngapi na 70. Mmesikia nyie? Mama Raymond pale, mmeandika jina lake huko. Ameongeza 20 bado 30 atamalizia Jumaa. Penye laki na nusu pale. Akaongeza 30,000 hapa ziko, maana yake amekamilisha 170,000. Sawa. Sawa. Huyu dada ameleta hizi 55, 45 ataleta Jumapili. Mwandike vizuri. Makofi jamani kwa ajili yao. 90. 90 kama 90. Okay. Everina ameleta 90,000, ataongezea 60,000 ili kamilike 150,000. Ila hapa kuna 90. Makofi kwa ajili yao jamani. Yaani mimi ninapoona mstari hivyo nasikia vizuri, naweza kucheza kiduku cha mguu mmoja hivi.
1, 2, 3, 4,
5, 6, 7. Zimeisha. Haya, mwandike huyu. Wajilete. Nani huyu? Huyu aliyetoa hizi mmemwandika? Nani? 45. Yes. 30 Jumapili huyu kaka ameleta 20,000. Haya. 20,000 wanaandika kama ilivyo. Moja jamani. Haya. Andika huyu dada 100,000. Ngapi? 50. Hawa kibona hizi hapa 30,000. 50,000. Nyie Luka wasipo wakisuka bila kununua juisi. Kama hawezi kununua wakae huku na mimi mpaka atakapowakuta. Yuko wapi? Mwambie arudi. Pandisha ndugu yangu. Cheupe. Wewe ni white ni cheupe. Hawana 200 basi watoe 500. Kama hana 200 unaambia toa 500 hata buku. Nyie. Nyie, we Mage. Mama je. Yuko wapi juisi? Huyu ni nani? Hela hii. Mmemwandika? Aliyenipa 50,000. Mtu akishika biskuti haina shida nini? Haina shida. 55. Vipi mwanangu? Wewe mmemwandika? Haya. Twende. Ngapi? Hawezi kuongeza. Mbona mimi mchache? Huyu wa 50,000. Andika jina lako. Anakufahamu. Ngapi? Andika jina hapa ngapi?
20. Mtachanganya mambo. 20. Na? Vinywaji wanapanda navyo? Sijaelewa mbona mimi. Kuna mtu ananunua kinywaji nje amekuja nacho au? Alafu mimi 3 4. Hesabu.
6, 7, 8, 9, 10, laki moja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, laki mbili.
Imeisha kabisa.
Wapata wazee wa kanisa.
1,
2,
3. Tuhesabu jamani.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Kachukue, chukue dada.
Wazee wa kanisa.
Ngoja tumalize na mnamwandika huyo hivi? Mwandike.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Jitahidi basi, nakuomba. Jitahidi, jitahidi. Jitahidi. Hao ndio wababa wa kanisani hao. Si ndio tunaojivunia wao. Ngapi hizo?
1, 2, 3.
230,000. Sasa angalau ingekuwa na 250,000. Katafuta. Hata 20 jasia.
Hii kwacha 200,000, sasa tuna 200 hapa.
Kwacha 200,000 ni sawa na shilingi ngapi jamani?
Hii nani iko
Iko?
270,000.
Hii ni 270,000.
Kwa hiyo laki kwacha 200,000, na maana kwa shilingi inakuja 270,000.
Kwa shilingi inakuja 270,000. Njoo mmoja tuhesabie. Wataalamu Nemson hivi.
Hapo hivi ndo 270,000.
Hapo. Hebu tuhesabu tuone hizo hela. Tuangalie zipo ngapi. Hii hela si tuko mpakani hapa. Na yale mafaranga na mkileta sawa. Wengine hawajui mafaranga, nafikiri ni vifaranga vya kuku. Hela ya kwa Kongo inaitwa mafaranga. 268,000. Si angekamilisha tu 300,000.
Kabisa baba.
Papasa, papasa. Zikamilike tu 300,000. Inasomeka vizuri. Jadiliana, wanataka kamilisha 300,000. Jadiliana. Jamani, tu tunapiga makofi. Alafu mnavyohesabu hapa ndio inatia moyo.
Mama one hapa. Ameshikiwa na mkoba na Koleta.
Mpeni kiti mamoni hapo.
Koleta amemshikia mkoba wake.
Chukua kiti kingine, leta tu. Afanya mazoezi. 300,000. Haya, Mwaijene pale Gilbert 300,000 imekamilika wa Mwakabenga huyu. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
10. 1, 2, 3.
Safi sana. Mpigeni na picha jamani. Nimemruhusu tu huyu, sio nyinyi. Ngapi?
Asante. Tusikilize mahesabu. Tunaanza na ile hesabu yetu ya zamani kwamba tulipata shilingi ngapi na tukatumia matumizi shilingi ngapi na ambazo zipo shilingi ngapi. Ile za zamani zile za kwenye wanakamati pamoja na ile tulizokuwa tunatoa kila mwisho, kila katikati ya mwezi. Mnazikumbuka? Haya, asante. Jumla zote zilikuwa 3,205,000. Zile za zamani. Matumizi tulitumia jumla 1,280,000. Hela ile ya zamani ambayo ipo ni 1,925,000. Asante. Kwa harambee ya leo tumepata Milioni 15,765,000. Makofi mengi kwa Yesu. Asante. Ahadi ni milioni 3,576,000. Sasa basi tukichukua kwa leo tu, tukichukua ahadi, maana tunaamini ni hela na wapendwa ni waaminifu, wataleta wote. Kwa hiyo sisi tunahesabu ni hela, jumla inakuja milioni 19,345,000. Asante. Sasa hapa tuelewane. Ahadi ngoja tuiweke pembeni, sawa kidogo, tuchukue ambazo zipo. Sawa, tumesema zipo milioni 15,765,000 za leo. Tujumulishe na za nyuma ambayo ni milioni 1,925,000. Kwa hiyo jumla keshi ambayo tunao mpaka sasa ni milioni 17,990,000. Mbarikiwe na Bwana. Asante.
Tutacheza tena. Jamani, muko vizuri. Naomba unisikilize kwa makini. Hivi ona kama ndio tumeanza na tutafanya, hatufanyi mzaha. Na mimi hawa wanakamati nawapa kazi. Nawapa kazi. Saizi mmeshakuwa na ninawaamini kazi itaenda vizuri. Na mtoe hofu, wako vizuri na wamejipanga. Kazi ni njema. Alafu sasa haitoshi. Unajua harambee hii tumeikimbiza mchaka mchaka. Yaani hatukufanya maandalizi mapema kama miaka yote. Kwa hali kama hii niseme tu kwamba mmejitahidi kwa viwango vikubwa. Kwa mfano, hapo tuna milioni 17 na ngapi? Laki tisa na kitu. Ile mimi walioahidi wote na waamini, hakuna niliye na shaka naye. Wakitoa kwa uaminifu, tuko kwenye milioni 20 na kidogo, na watatoa. Na hapo hapo kuna wengine hawajatoa kabisa, tunawafuatilia watatoa. Jamani, naomba tusivunjane moyo. Pesa hii haitumiki kwa kitu chochote, inakuwepo kwa ajili ya kutulinda mimi na wewe, na tunaendelea kumwomba Mungu istawi, iongezeke, lakini Mungu anaenda kutusaidia. Na hata mwakani tunapoanza ujenzi hatugusi hizi hela. Hizi hela sio za ujenzi. Kwa hiyo asije mtu akasema utashangaa wamezitoa na nini. Hapana. Hata wale ambao wako kanisani wanatudai hela hatuchukui tena hapa. Tutatumia mbinu mbadala kuwalipa hela zao. Sisi tuko wengi, tunaweza tukajipanga, jamani, sasa hivi tunataka tulipe madeni. Tunaanza kuchanga tu hapa kidogo kidogo, tunamaliza madeni. Hatutagusa kamwe hii hela. Na waahidi hatuigusi. Ukiwa jambo fulani la dharura tunakaa tunazungumza. Sawa jamani? Tuna viongozi mashuhuri, wachapakazi, wana uchungu na pesa na pia wana mtazamo mzuri. Na mimi hii kitu inaniuma sana. Natamani House of Prayer, hasa kanisa hili hapa, tuwe na hela. Lakini tunakokwenda tutakuwa na hela tena za kutosha. Na huko tunakoenda, tunakoelekea, tunatakiwa pia kuiona serikali yetu, tuunde kikundi, tuwe na, kwa mfano pale mnasikia kuna vikundi vya ushirika. Hili kanisa ni zaidi ya vikundi vya ushirika.
Na nielewe vizuri hilo, nitakuja kuwaelimisha vizuri siku nyingine. Kanisa letu limesajiliwa na serikali inatuamini, wanaweza kapitishia hela zao hapa kwetu, lakini lazima tuwe na chanzio, na ndiko tunakoelekea, kwa sababu tutakaposajili tunakuwa, yani ndani ya kanisa tunakuwa na chama chetu cha ushirika, na ndani ya kanisa tukiwa na chama chetu cha ushirika, viongozi wanatoka humu humu. Sasa sisi tunaweza tukafanya vizuri zaidi kuliko hivyo vyama vya ushirika, wanakimbia na hela, wanafanya nini. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza kitu ambacho kitasaidia hata watu humu ndani wakawa wanapata mikopo kwa bei nafuu, wanaendesha vitu. Kwa tunakoenda ni kuzuri sana. Mimi niseme tu Mungu awabariki kwa utoaji wenu, na wengine mlitamani kutoa zaidi, basi kama Roho Mtakatifu atakuwa anakusukuma kutoa, kuongezea kwenye mfuko, usisite. Kikubwa niambie ili na mimi niendelee kukuombea baraka. Na wewe ambaye hujatoa kabisa, na kuomba sana kwa jina la Bwana wa majeshi, hebu usilaze damu, kwa kuwa haya majina sisi hatutafanya mzaha. Tunakuwa na daftari letu la kudumu la kutunza michango ya watu. Huyu anafanyaga nini? Huyu anafanyaga nini? Nisikilize kwa makini, hatuombeani kufa, lakini kesho na kesho kutwa utakapoondoka, tunajua huyu bwana anatoa, anafanyaga 1 2 3. Sio kama unanielewa? Hatutaenda sisi kichwa kichwa. Na wewe ambaye ni muumini, jina lako halipo huku, uhakikishe lipo. Mwisho wa siku tutasema hatumfahamu. Unisamehe, mimi naongea tu kwa sababu mimi nitaanza kufuatilia yupo huyu yupo, kwa sababu mwana House of Prayer ambaye sio mpangaji lazima jina lake liwepo. Kwa mfano hapa kuna watu tumekataa hela yao. Sasa kwa nini mtu asijiongeze? Tulipanga kiwango mtu asiye na uwezo kuanzia 50,000, lakini kuna mtu mwingine akufikisha 50,000. Si tumepiga makofi? Jiongeze, tumia akili. Hakuna aliyekataliwa hela yake hapa. Najua mtafanya vizuri na najua imewagusa, lakini pia nimebarikiwa sana na watu ambao hamkuja na hela, lakini ukaona ufike nyumbani kwa Bwana. Tunapenda hivyo. Mimi napenda hivyo kuliko mtu mwingine anabana nyumbani na nini, haisaidii, haipendezi, hata mbele za Mungu haipendezi. Tuendelee kuombeana, tuendelee kutiana moyo, na wale ambao watoto wetu pia hatukuwapatia waandike majina. Jina la kwako ni la kwako, la mtoto ni la mtoto. Watoto hawa wanakuwa nyie mnao watoto mpaka wameolewa, vilikuwa vidogo, majina yao bado yanaonekana kule. Unakuta mtoto mwingine hata kufanyia chochote. Tunatunza. Leo unawaona hao wadogo hapa, kesho anakuwa mdada. Andika jina lake, kwa sababu utafika muda na mimi nitajitahidi sasa hizi kusoma majina. Unakumbuka kuna kitabu kwenye Biblia kinaitwa Hesabu? Wewe unafikiri kwa hesabu ya nini? Ya kuhesabu watu. Tunahesabu watu na kazi zako kanisani. Kutoa ni kazi, kutoa mchango ni kazi. Lazima mimi niandikie, huyu ni muumini yuko hivi, uwezo wake huyu yuko hivi, huyu ni mjane, huyu ni yatima, huyu ni mtoaji 1 2 3. Lazima tuandike. Hivi unanielewa? Wanasema vya Kaisari na vya Mungu. Tusio wajinga. Tukidaiwa kodi za maendeleo huko na michango serikalini tunatoa. Kwa nini kwa Mungu jamani? Mungu ametunyima nini? Mbona huku wanakuja? Niwaambie kitu, serikali inajua hizi hela za wananchi zinasaidia. Ndio maana unaona hata wanajenga sekondari lazima wapitishe mchango hata 5,000 5,000 na nini. Serikali ni serikali iliyokalia hela, lakini kwa nini wanataka na hela ya kwako? Alafu wewe useme hela yangu itasaidia kanisa. Na tujifunze. Hivi mnanielewa vizuri ninachozungumza? Unanielewa ninachozungumza?
Wewe ukiambiwa mchango kanisani, usiumie, usisikitike. Hatuwezi kuijenga House of Prayer ambayo ni imara bila michango, eti tunapandisha lugha tu, tunanena lugha za mbinguni. Ni kitu hakiwezekani. Mtanikondesha mwenzenu, mtanitesa. Mnanielewa vizuri? Tukijituma mtaona kazi huko mbele, lakini mwakani tunataka tufanye kweli kwa ajili ya kutanua hili jengo. Mnanielewa? Jamani, si Mungu ametupa tunaishi. Hutaki kufika mwakani. Sasa unahuzunika nakwambia mwakani tunataka tutanue jengo. Ukisikitika hutaki kwenda mwakani. Sasa hiyo itakuwa babu kubwa. Hiyo itakuwa babu kubwa. Tunataka tuweke kitu hapa Tunduma, jengo letu liwe na heshima. Watu wakija wanakuta mpaka kule, mpaka kule, mpaka kule, waheshimu. Tuseme tu Mungu anaangalia rohoni. Sasa Mungu anaangalia rohoni, watu hawaangalii rohoni. Tuweke kitu hapo nje kinachovutia. Ukisema hapa ni kwa bishop, mtume wa Mungu hapa, wanaheshimu. Sasa tunataka tufanye mara mbili. Tukiamua kupabadilisha hapa, patabadilisha na patatisha. Na patakaa vizuri. Yesu atusaidie. Lakini naomba tia moyo wenzio. Na kama kuna mtu anakuvunja moyo kwa mambo mazuri kama haya yanayompa Mungu tukufu, huyo ana tatizo lake binafsi. Mimi nimebarikiwa. Sababu nilikuwa nawaza hii harambee tumeikimbiza mchaka mchaka. Lakini si Mungu ametusaidia? Si Mungu ametutendea? Kwa siku nyingine ukisikia fanya hivyo. Mwakani tukijipanga, sasa ya mwakani tutajipanga kweli kweli. Yaani mwakani tunajipanga kweli kweli. Tusimamishe kitu. Tukilijenga jengo vizuri, hata ukiwaambia watu humo ndani kuna upako, wanasema ni kweli, tumeuona hata nje. Sawa jamani? Kwa hiyo wewe ambaye umetoa hapa ameuma na nini, si Yesu atakupa. Yesu ndiye anayekulinda, Yesu ndiye anayekutunza. Sawa jamani? Nawashukuru sana tena sana. Lakini makamanda pia na watunza hazina na kadhalika, mimi nimewaamini kazi itaenda vizuri. Mmefanya kazi nzuri, kazi ya kihistoria. Mimi nimeshangaa bwana, sema Roho Mtakatifu ukiwa hapa itakuwaje? Sema wewe, hela zitaonekana. Sisi zimeonekana. Tumeikimbiza. Na kuna watu wengine walikuwa hata hawatilii maanani. Wewe ukiona Mungu amekuamsha kwenye harambee hii, basi mshukuru. Tunapanda kwa Mungu, lakini tutavuna kwa wakati usipozimia mioyo. Mnaposikia kina Sulemani walijenga yale mahekalu, kazi ya Mungu ilisimama. Alikuwa na watu. Michango ile ilikuwa inasaidia michango mpaka akajenga hekalu kubwa duniani kote. Michango kama tunafanya kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Tunategemeana na hakuna mtu anakuja kuziba pengo lako. Jiamini, jithamini. Mtu akikudharau wewe usijidharau. Tuko pamoja. Lakini naomba tuimbe wimbo huu kisha tumshukuru Mungu. Nataka niombe na wagonjwa, sio akajisikia vibaya. Yote tunakuabudu, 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 tunakuabudu. Tena tunakushukuru Bwana, si tunakushukuru, Baba tunakushukuru.
Dakika hii chache nikuombee. Niseme nini mbele yako Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo? Wewe ndiye jabali letu, ngome yetu, kimbilio letu na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku hii. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kila mwenye mwili, na hasa huyu ambaye anaumimina moyo wake kwako, anamaanisha kukuabudu, anamaanisha kuja mahali hapa, anamaanisha kunyenyekea mbele yako. Lakini Mungu, ninakushukuru kwa kila mmoja wetu ambaye ameingia malango haya, anatambua uwepo wako mahali hapa, anajua wewe Yesu unapatikana mahali hapa, anafahamu kabisa na majibu ya maswali yake yatapatikana hapa. Mungu wangu wa mbinguni, nauliza neema iliyozidi, neema kubwa kutoka kwako ikawafunike watu hawa, maisha yao yakawe maisha ya baraka, maisha yaliyojaa furaha na amani. Watenge mbali na majuto watu hao, wanataka wakufurahie wewe siku zote za maisha yao, wafurahie wokovu wako. Wamekukimbilia Bwana Yesu, naomba usiwapungukie. Kila mmoja wetu usimpungukie, aliyeko hapa ndani, aliyeko nje, aliyeko mbali na macho yetu, huyo pia ninamwombea. Watoto wetu wanaosoma na wasiosoma, lakini pia watu wazima wenzetu, na kila mmoja wetu ambaye tunadumu naye kuliitia jina lako Yesu. Bwana, naomba umkumbuke mahali alipo, akiwa yuko Tunduma, akiwa nje ya Tunduma, akiwa mikoani na nchi za nje. Naomba neema yako Yesu Kristo isimpungukie. Lakini Yesu, libariki kanisa lako, na hasa wale wasiochoka kukutolea, wanatamani huduma hii isonge mbele. Yesu, naomba wabariki kwa baraka zote za rohoni na za mwilini, wafanye kuwa majasiri, wape nguvu, wasionewe na mtu, waangazie nuru ya uso wako. Wanapotembea wasitembee kama vivuli vinatembea, watembee kama watoto wa mfalme, na siweko wa kuwaonea. Mungu wangu Yesu Kristo, waimarishe watu hawa, wasionewe na wachawi, asiweko wa kupepesuka, asiweko wa kupeperushwa na nguvu za giza. Katika jina lako Yesu, ninaendelea kuwasogeza kwenye mikono yako Yesu. Ndivyo nilivyowafundisha kwamba kwenye mikono yako wakikaa watakuwa salama, watakuwa salama, na waficha kwenye mikono yako. Mungu, watu hawa ni wako, ni mali yako, ni wewe uliyewanunua kwa damu ya msalaba. Haukumwaga bure ile damu Yesu, na tena wameiamini damu yako, na tena watu hawa wanajivunia damu yako ya msalaba. Bwana, usiliaibishe jina lako wala kuiaibisha damu yako. Wanapojivunia damu yako Yesu, endelea kutenda.
Wanaojivunia ilizi, uwaibishe wanaojivunia nguvu zao, lakini wanaojivunia damu ya msalaba na walindwe. Wanaojivunia damu ya msalaba waheshimishe, wapite salama wanapopita, wakikanyaga vitu vibaya vya hatari wasizurike. Damu yako iwaokoe, damu yako iwatetee, damu yako Yesu iwavushe, damu yako Yesu iwasaidie. Asiwekwa kufa kabla ya wakati wake. Damu yako Yesu ina nguvu ya kuongea kuliko ninavyoongea. Damu yako Yesu imenizidi kunena na mimi naitegemea. Damu yako Yesu inaongea kuliko Mwakabenga anavyoongea. Damu yako Yesu inanena mema kuliko ninavyonena. Damu yako inajua kunena kuliko mimi ninavyonena. Na itunenee mema wote, na itunenee mema damu yako Yesu, itunenee mema. Hata Furaha Mwakabenga anataka damu yako imnenee mema. Na damu yako inanena, inanena kuliko wanenaji wote, inanena kuliko viongozi wa serikali. Damu yako inanena, damu yako ina nguvu, damu yako ina nguvu, damu yako Yesu ina nguvu, damu yako Yesu ina nguvu. Na ndio maana tumeikimbilia, na ndio maana tumekuja tujifiche ndani ya damu yako. Tumekuja ili tujifiche ndani ya damu yako. Hatukuona dawa nyingine ya kutusaidia, na wengi tumewakimbia waganga wa kienyeji ili tuje tuzame ndani ya damu yako. Tumekataa kuogea madawa ya waganga wa kienyeji, tumeikataa mizimu. Bwana, wewe unajua. Tumekuchagua wewe Yesu katika maisha yetu. Wengine wanatafuta waganga wa kienyeji, sisi tunakutafuta Bwana Yesu, sisi tunakutafuta Bwana Yesu, sisi tuna haja na wewe Bwana Yesu, sisi tunakutaka wewe, tunaitaka na damu yako. Tunakutaka wewe Yesu, tunazitaka na nguvu zako. Tunakutaka Yesu, tunataka na vitu ulivyo navyo. Tunakutaka Yesu, tunataka na ulinzi wako. Tunakutaka Yesu, tunawataka na malaika zako. Tunakutaka Yesu, tunataka na malaika wako wa mbinguni watulinde. Tunakuhitaji Yesu vile kama ulivyo. Wewe Yesu unavyo vitu vingi, unaitwa Mungu wa majeshi. Ndio maana tunakuhitaji. Unalo jeshi limekuzunguka Bwana, tunahitaji jeshi lako lishuke kutusaidia sisi, lishuke jeshi lako litusaidie, maana wewe Mungu hauzuriki na kitu. Tunajua hilo jeshi lipo pia kwa ajili yetu, litulinde sisi, litulinde watoto wako Bwana. Tunakuhitaji katika maisha yetu. Mungu abarikie maisha watu hawa, maisha yao ya kila siku, kazi zao za mikono. Ni watu wanatafuta, wanatamani kesho yao iwe nzuri. Wafanyie njia mahali ambapo wanashindwa kuona njia. Bwana Yesu, ponya akili za watu hawa, wafanye vitu vikubwa. Ponya na kubariki mipango yao, asiweko mchawi wa kuvuruga mipango yao mizuri. Na kama kuna mchawi anapanga mipango mibaya juu ya watu hawa, nimeivuruga hiyo mipango ya wachawi kwa damu ya Yesu. Lakini Yesu, ninakusihi wabariki watu hawa. Bwana Yesu, hii ni familia yako, utaendelea kujivunia familia hii. Imemkataa shetani, imekutaka wewe. Bwana, usiipungukie familia yako, itunze familia yako. Tunao ndugu zetu wengi wako mbali na sisi, lakini Bwana uende huko walinde na uwatunze, waponye, wape amani. Ora masekeri ya bongo. Na wale ambao shetani alitaka waangamie kabla ya wakati wao, wainue Bwana, wape nguvu mpya, ponya afya zao, ponya damu zao, ponya nyama za miili yao, ponya mifupa yao iliyolegea, waimarishe Bwana. Wengine wamechokeshwa na vitu fulani, wengine wamechokeshwa na maneno ya watu fulani, wengine wamevunjwa moyo.
Kisaikolojia, Yesu wewe ni tabibu wa karibu, unawatibu wote wewe, waliovunjwa kisaikolojia, waliokatishwa tamaa kisaikolojia. Unatosha Yesu kuwaganga, unatosha mfalme kuwaganga. Wengine wangeambiwa waende Muhimbili, waende India, hawana hela Bwana. Wengine Bwana endelea kuwaganga, Bwana endelea kuwaponya, Bwana endelea kuwatakasa, Bwana endelea kuwasafisha. Wakumbatia watu wako Yesu, una uwezo wa kuwakumbatia wote. Una kifua kipana mwanaume. Sisi wote tunavaa suruali lakini tunajificha kifuani pako. Wewe ni mwanaume wa wanaume. Sisi wote tunakimbilia kifuani pako. Sisi wote tunakutegemea mwanaume. Mwanaume wa mwenye nguvu ni wewe Yesu, uliyepambana na mauti ukaishinda, uliyepambana na kifo ukakishinda. Wewe ni mwanaume zaidi ya wanaume. Tumeona wanaume wengi wamekufa, wamezama, wameshindwa kuibuka, wameshindwa kutokea, lakini mwanaume mmoja Yesu Kristo, umeshinda kifo na mauti, uliishinda mauti ya msalaba. Hakika Yesu, sisi tunajivunia wewe. Tunajua tunaishi duniani kwa kibali chako. Bwana, utuondolee hofu, utuondolee mashaka, tuishi kwa amani, tufurahie maisha yetu, tufurahie familia zetu. Bwana, tutaendelea kujivunia wewe, tutaendelea kulitaja jina lako, maana ndilo jina tulilopewa itupasalo kuokolewa kwayo. Nasema asante Mungu kwa kuwa utatenda kwa sababu ya wema wako. Mimi sio mwema kuliko wewe, sio mwema kuliko watakatifu walionitangulia. Mimi sio mwema kuliko akina Ibrahim, akina Jacob walionitangulia, lakini najua utatenda yote haya kwa wema wako. Mimi nitaendelea kuwa kibarua chako.